Welcome to my YouTube channel. Mwanaume ukiwa umepiga demu kuni na usipomrithisha, haya ndio mambo ambayo hutendeka. Bro, nisikize kimakini, na we mwanamke nisikize kimakini, sababu wewe mwanamke ukipigwa kuni na ukose kufika kileleni, kuna madhara, kuna mambo ambayo yanatendeka. Wewe mwanamke ambaye wewe ujigamba, wewe ujisemea ama ujisemezesha kuwa mimi ninaweza nikakaa bila kuchapwa kuni, nimekaa miaka fulani na niko tu sawa. Hauko sawa. Kuna mambo ambayo yanaenda kombo, kuna mambo ambayo yanakutendekea ambayo mbeleni yatakufanya ujinga, yatakufanya kilema, yatakufanya mgonjwa, na utaspend a lot of money, a lot of time trying to make them right. Mambo ambayo ungepanua mguu tu siku moja tu pigwe kuni, uachilie. Wiki moja unachapwa mara tatu, lakini sababu ya kiburi, majigambo, maringo, it will cost you. Kabla tuendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe, kufinya notification bell na kulike, kushare, kucomment. Haikukosti anything, au sio? If a man cannot satisfy a woman, this is what's going to happen. Number one, they will not have a good sleep. Mwanamke hata lala poa, hata kuwa na usingizi mzuri, kwa sababu ni kama unaanza kuchokora kidonda ndugu, alafu unakiachia kwa njia, ama unachukua kitu unaanza kuingiza hivi kwa sikio. Usipomalizia ule utamu ambao umeanzisha, wewe usikia vipi? Number two, she starts early aging. Yani mwanamke anaanza kuzeeka mapema. Let me give you an example. Ukiangalia yule mwanamke ambaye anaishi peke yake na uangalie yule mwanamke ambaye ameoleka na anapigwa kuni at least mara tatu kwa wiki na wako age mates, utaona tofauti kubwa sana. Na ukiangalia yule mwanamke ambaye haridhiki katika ndoa yake na yule mwanamke ambaye hajaoleka, wanazeeka kipamoja. Yaani wote wanakaa wazee. In fact hata huyu mwenye ameoleka anakaa mzee zaidi kushinda yule ambaye hajaoleka, sababu huyu mwenye kupigwa kuni ambaye ameoleka hafikishwi kileleni, hamwagi. Anadinywa ndio, lakini hamwagi. Jambo la tatu, she starts losing her beauty because of not reaching orgasm. Anaanza kupoteza urembo wake. Mwanamke akishiriki katika tendo la kuchapana kuni at least mara tatu mara nne kwa wiki, huwa anazidi kurembeka, sababu kuna ile hormones ambayo anaproduce wakati anachapwa kuni, na mwanaume wakati anamnyonya matiti ndio anazidi kukua mrembo zaidi. Alafu ongeza na ile ambayo amereach orgasm, alafu mwanaume anamwaga ndani. Ndio maana wewe upate mwanamke ambaye ameoleka anazidi kukua mrembo na mrembo na mrembo zaidi. Unapata yule mwanaume ambaye hajaoa anaanza kutamani mwanamke wa wenyewe sababu anakaa mrembo sana. Alafu jambo la nne, starts having internal disease. Sasa umesikia? Unaanza kukuwa na magonjwa ya kindani. So kama we ni yule mmoja wa wale ambao husema ninaweza kaa muda mrefu bila kupigwa kuni, mimi nimekaa miaka hiyo bila kupigwa kuni, Nenda kachunguzwe, alafu utarudi utuambie uko sawa, sababu umekaa hiyo miaka yote bila kupigwa kuni. Number 5, decrease of self-esteem and loss of a memory. Mwanamke anaanza kupoteza ile hamu ya kutaka kuchapwa kuni, sababu mwanamke anapigwa kuni lakini hafikishwi kileleni. Mwanamke anaamka asubuhi hana ile morali, hana ile energy yenye mtu wa kawaida anaamuka nayo, unaelewa? Alafu anaanza kusahau sahau vitu. We, nilikuambia unifanyie kitu fulani, mbona hujafanya? Oh, sorry. It's very sorry, nilikuwa nimesahau, wacha nikafanye. Unapata mwanamke ako jikoni, amepotelea kwa mawazo, chakula kinaungua lakini yuko tu pale. We uko huku sitting room unasikia kitu kinaungua, ndio unamuita, wewe, nini hiyo inaungua? Ah, pole. Bro, don't blame her but blame yourself, because you are not making her reach her orgasm. You are not making her release that hormone that is supposed to boost her memory. Number 6, sex makes oxygen circulate in your body and brain and increases memory. Just the way nimesema hapo nyuma. Kupigana kuni kuna faida mingi sana. Mwanamke anaamka asubuhi kama yuko mkakamavu, mchangamfu. Mwanamke anaamka asubuhi hana kisirani, lakini usipomrithisha mwanamke anaamka asubuhi akiwa amejaa visirani tele, vita. Unashangaa ni kwa nini vita kwa hii nyumba haiishi bro? Ni kwa sababu haumpigi kuni ukamridhisha. Aha. Wewe haumpigi kuni ukamridhisha, wewe unamwacha kama amehang, ni kama umehang manguo pale kwa kamba zikauke. Can you imagine mazee bro, wewe saa zile unadinya hivi demu unadinya, saa zile unataka kumwaga anakuambia ah, toka mimi nimechoka. How do you feel? Saa zile ndio hii inataka kutoka hivi, how do you feel? Ama saa zile ndio inataka kukaa, demu anakuambia ai, nasikia uchungu, acha. Wewe uhisi vipi? Can you imagine? Hivyo ndio vile demu anahisi ukishajaribu kuhisi vile yeye uhisi. Put yourself in her shoes. How would you feel? Thank you. Your guess is as good as mine. Thank you so much. See you in my next video.